Naomba nisome kwenye Qur'ani tukufu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ya Safat aya 182. Mwenyezi Mungu anasema, Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aya hii Safat 182, Mwenyezi Mungu anawaelezea mitume. Mwenyezi Mungu anawaelezea watu waliowatuma kwa watu wake. Anasema watu hawa ni watu wa amani, lakini watu hawa ni watu waliokuja kufunza amani, ni watu waliokuja kufunza mshikamano, ni watu ambao vitabu walivyokuja navyo, Injili, Taurati, Zaburi na Qur'an, hivyo vyote vina lengo moja, lengo la kufunza amani, maelewano na mshikamano kati ya wanadamu. Wajibu wetu sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama viongozi wa dini, kwa kuwa walioko mbele yako ni mashehe, maimamu, maaskofu, wachungaji, mashemasi, maustadhi, hawa wote ni wawakilishi wa Mungu. Al-ulamau warathatul anbiya. Hawa wote wanafanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ambayo wametumwa nayo mitume, wasalamun ala al-mursalin, ni kuhakikisha hawa watu wote wanakaa kwa amani, upendo na mshikamano. Uchaguzi ambao tunaelekea ni wajibu wetu kama viongozi wa dini, misikitini mwetu, makanisani mwetu, kwenye masinagogi yetu na katika mihadhara yetu, hakuna cha kufundishwa isipokuwa uchaguzi wa amani, uchaguzi wa mshikamano, uchaguzi wa kuvumiliana. Lakini mwisho niseme ya kwamba hawa wanaotusimamia kwa ajili ya amani yetu, hawa ambao wameweza kutuongoza mpaka leo tukawa na amani na mshikamano, na ikawa tunaweza kukaa kwa pamoja hivi viongozi tofauti, wanahitajia dua zetu katika mahubiri yetu, katika makanisa yetu na katika misikiti yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi wetu mkuu wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mwakilishi wake mkuu wa mkoa, Mungu awape nguvu, awape taufiki, azidi kuwapa umahiri